Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo amesema jijini Dodoma wakati akifungua mkutano wa mwaka wa pamoja wa tathmini wa sekta ya elimu kwa mwaka 2023/24 kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda.
Ni matumaini yangu kuwa wadau wote mnaoshiriki katika mkutano huu wa tathmini ya pamoja ya maendeleo ya sekta ya elimu mtatumia fursa hii vizuri kujadili kwa kina mawasilisho yatakayofanyika na kutoa maoni yenye tija katika kuboresha elimu yetu nchini. Kama nilivyotangulia kutambulisha awali, kauli mbiu yetu ya mkutano wa mwaka huu inasema Transforming Education for Sustainable Development. Lengo lake ni kuchagiza mageuzi katika elimu ili kuleta maendeleo endelevu bila kumwacha Mtanzania yeyote.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Charles Msonde amesema kuwa serikali inajitahidi kuboresha mazingira pamoja na kutatua changamoto za walimu.
Kubwa. Wataalamu wanasema changamoto, ukitaka kupata maendeleo, changamoto ni mchakato, maendeleo ni mchakato wa kutatua changamoto. Yaani huwezi kupata maendeleo, lazima ziwepo changamoto. Ukimkuta mtu anasema mimi ni mdelelo tu, raha tu, alafu anasema ninaongoza, sidhani kama anaongoza huyo, anatania. Uongozi thabiti unaleta maendeleo, lakini maendeleo yapatikane, lazima kuwepo na changamoto. Na changamoto hizi zikiwepo zinachakatwa ili zitatuliwe.
Awali, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe amesema kuwa mkutano huo wadau kwa pamoja watajadili changamoto na mafanikio katika sekta ya elimu na kuja na mikakati ya kuboresha sekta hiyo.
Mkutano huu hujadili mafanikio na changamoto zilizojitokeza kwenye sekta ya elimu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Aidha, majadiliano haya hupelekea kupanga na kukabiliana na kukubaliana hatua mahususi za kuchukua ili kuweza kuboresha sekta ya elimu kwa ujumla wake.
Alex Sona, ZBC, Dodoma.